Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo na uchambuzi. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa Nairobi, tukiwa tunaingia mwisho wa wiki sasa, wakati wananchi hapa bado wanaendelea kusubiri matokeo rasmi ya urais. Mkuu wa Tume Huru ya Uchaguzi hapa Kenya amesema anahisi mchakato wa kuhakiki matokeo ya uchaguzi ya kura iliyopigwa siku ya Jumanne unachukua muda mrefu. Matamshi ya Wafula Chebukati yamekuja siku tatu baada ya upigaji kura kumalizika, huku matokeo rasmi ya urais yakisalia kuwa ni kitendawili. Bwana Chebukati amelaumu mawakala wa vyama vya siasa kwa kuchelewesha mchakato, wakati huu matokeo yakitumwa kwa njia ya mtandao na kuhakikiwa na nakala halisi. Vyombo vya habari hapa vinatangaza matokeo yasiyo rasmi ambayo yanaonyesha wagombea urais Raila Odinga na William Ruto wakipishana kwa idadi ndogo ya kura. Hata hivyo, tume huru ambayo ina siku 7 za kutoa matokeo hayo ndio mamlaka pekee yenye uwezo wa kutoa matokeo rasmi. Wafula Chebukati amesisitiza kuwa uwezo wa kutoa matokeo rasmi. Wafula Chebukati amesisitiza kuwa wananchi wasiwe na wasiwasi wanapoona matokeo yanavyotangazwa na vyombo vya habari. Mapema leo tume ya uchaguzi imesema mtandao wake haujadukuliwa kama ambavyo baadhi ya taarifa zilidai tukio hilo kutokea. Naam, sasa tuelekee moja kwa moja kwa mwandishi wetu Richard Kagoe akiwa Bomas akiendelea kudodosa jinsi matokeo yanavyotolewa. Richard, tumekwisha pata matokeo rasmi ya urais, hebu tujuze.
Naam, Salim, ukumbi wa Bomas ni mzinga wa shughuli. Uthibitishaji wa matokeo rais yaliyopokea bado yanaendelea, na maafisa wa uchaguzi kutoka kote nchini bado wanazidi kufika hapa katika ukumbi wa Bomas. Kufika mwendo wa saa 1 jioni, matokeo yaliweza kuthibitishwa na tume, yametoka katika eneo bunge 17. Shughuli bado inaendelea. IEBC bado inafanya kazi kuharakisha mchakato wa uthibitishaji kwa kuongeza meza ama majedwali 6 ya ziada ili kurahisisha kufanya ile kazi ya uthibitishaji na ikaweza kupata mwendo kiasi. Hivi tukizungumza nawe, zoezi hili linafaa kukamilishwa ama linatarajiwa kukamilika mwishoni mwa wiki. Kwa mujibu wa sheria, tume inapaswa kutangaza matokeo ya mwisho baada ya wiki moja. Kumekuwa bado na hofu kwa watu wa kwa umma, kwa sababu watu walikuwa wanatarajia pengine tungeweza kuwa na matokeo pengine kama siku mbili baada ya siku ya uchaguzi wa rasmi, lakini mwenyekiti wa tume amesema kwamba yeye atafuatilia sheria na hatahakikisha kwamba cheti zote zile ziko na matokeo zitafanyishwa ile kazi ya kuthibitisha kabla aje kutangaza matokeo. Kwa hivyo sisi tuko hapa katika ukumbi bado tunazidi kufuatilia shughuli hii na tutazidi kuwapasha wakati tutakuwa tukipata matokeo ingine.
Naam, asante sana Richard Kagoe huyo. Hakikisha kabisa matokeo ya kwanza kabisa ya urais atakapotoka tu sisi ndio tuwe wa kwanza kuyatangaza. Asante sana Richard Kagoe akiwa moja kwa moja katika ukumbi wa Bomas, wakati matokeo yaliyothibitishwa na tume yakiendelea kutolewa kwa mwendo wa pole. Watu nchi nzima hapa wanaendelea kuwa wavumilivu wakati wakisubiri. Katika ngome ya mgombea urais William Ruto, wananchi wanafuatilia kwa karibu matangazo kutoka tume ya uchaguzi. Mwandishi wetu Emmanuel Igunza ametembelea eneo la Kosachei anakotoka Bwana William Ruto na ametutumia taarifa hii.
Naam, hapa ni Kosachei, eneo la Sugoi ambapo ni nyumbani kwake makamu wa rais William Ruto. Siku tatu zilizopita alipiga kura sio mbali kutoka hapa, kama vile wakazi wengi wa eneo hili na bonde la Ufa ambao walijitokeza na kupiga kura kwa wingi wakitumai kwamba William Ruto ataibuka kuwa rais wa tano wa taifa la Kenya. Tangu siku hiyo wengi wao wamekuwa wakisubiri, biashara zimesitishwa kwa muda, wengi wakifuatilia katika mitandao ya kijamii, katika runinga, wakifuatilia matukio yalivyo. Hebu tuzungumze na baadhi yao kujua ni yapi ambayo wanatarajia.
Nasumbuka sana kwa kusubiri hii matokeo. Haja ya moyo wangu nahitaji Chebukati angeharakisha harakisha harakisha tutangaziwe president ni nani, turudi normal maisha yetu, tuendelee kama kawaida.
Sisi tuko kidete kabisa, tumejitayarisha na kila kitu ile ya kuleta shangwe, kumsifia pia, sababu ni kiongozi ambaye tumeweza kumngoja kwa sana. Ukiangalia zaidi kuanzia zile miaka za hapo nyuma mpaka kufikia sasa pe tumefikia, ni Mungu mwenyewe. Hapa sisi matarajio yetu hapa na jinsi tulivyojipanga aswa zaidi Kosachei ambaye ni jirani wetu, sisi tumejipanga kwa shangwe, mbwembwe na kile chote kitatu, hata kama ni mbuzi sitachinja, tuko tayari. In fact niko tayari kutoa kuku. Naam.
Na je akishindwa?
Akishindwa pia kuku yangu siwezi toa, lakini ndamuombea yule aliyeshinda pia aweze kutuongoza vizuri lakini. Naam.
Ukosefu wa kazi, vijana ukiona hapa nyuma yangu hao ni vijana hawana kazi. Na kitu sisi tunataka ni kazi, vijana wapate kazi. Hatuwezi kuwa tunakaa hapa wote kila siku, wazazi wako hapa, inafaa sisi tuwasaidie na wote tumekaa hapa sana. Ndio.
Na sio tu kwamba wakazi hapa wanataka kumwona mmoja wao katika ikulu, wana masuala kadhaa ambayo wanataka yeyote atakayeibuka mshindi kuyashughulikia. Suala la uchumi, bei ya maisha imekuwa ghali, wanataka hilo lishughulikiwe. Vijana wengi hapa hawana ajira, wanataka kutafuta makazi ili waweze kujiinua kimaisha. Na vile vile wengi ambao tumezungumza nao wanasema kwamba wanataka taifa liunganishwe baada ya msimu huu wa siasa. Lakini kubwa ni kwamba watasubiri hadi tume ya uchaguzi nchini itakapotoa matokeo ya mwisho kujua ni nani atakayekuwa rais wa taifa hili. Emmanuel Igunza, BBC, eneo la Kosachei, Sugoi.
Na kutoka kambi moja tuelekee hadi kambi nyingine ya mgombea mwingine Raila Odinga. Wakazi wa Kisumu nao kama wananchi wengine wote wa taifa hili wanafuatilia kwa makini matokeo ya kura ambazo zimethibitishwa za urais, kama anavyotuelezea Roncliffe Odit.
Ni siku ya nne tangu kura kupigwa nchini Kenya. Wengi bado wanasubiri matokeo. Hapa mjini Kisumu, magharibi mwa Kenya, shughuli zimerejea kama kawaida. Wafanyibiashara wa biashara ndogo ndogo wanaendelea na shughuli zao pasi na wasiwasi wowote. Wauzaji mitumba, wafanyikazi wa bodaboda, wanabiashara na wengine wanaendelea na shughuli zao kama kawaida. Japo bado wanasubiri kwa hamu na gamu kutangazwa kwa mshindi wa uchaguzi wa urais, lakini wanasema maisha lazima yaendelee. Eneo hili linamuunga mkono sana kiongozi wa muungano wa Azimio Raila Odinga, lakini wanasema kwa wakati huu wao wanachotaka tu ni tume huru ya uchaguzi nchini IEBC imtangaze mshindi wa urais, kisha maisha yarejee kama kawaida. Unapotembea mitaani, usalama umeimarishwa, aghalabu ukizingatia matukio ya mwaka 2007 2008 ambapo eneo hili lilishuhudia ghasia za baada ya uchaguzi. Lakini hali itakuwaje wakati huu matokeo yatakapotangazwa? Ni muda tu unaoweza kujibu. Roncliffe Odit, BBC, Kisumu, Kenya.
Naam, habari nyingine zaidi kuhusiana na uchaguzi wa Kenya na hata matokeo hata ya ugavana na pamoja na ubunge unaweza kuyapata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbc.com/Swahili, habari na makala mbalimbali kuhusiana na uchaguzi huu wa Kenya ambao tunaofuatilia hatua kwa hatua hadi matokeo yatakapotolewa na Tume Huru ya Uchaguzi. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Matangazo haya yanakujia moja kwa moja kutoka hapa Nairobi. Jina langu ni Salim Kikeke. Nitarejea baada ya takriban dakika mbili. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Matangazo haya yanakujia moja kwa moja kutoka hapa Nairobi nchini Kenya, tukiwa tunafuatilia uchaguzi mkuu. Lakini kwa sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Kundi la Islamic State IS limedai kuhusika na shambulio la siku ya Jumanne katika gereza moja mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambapo mamia ya wafungwa walitoroka. IS imetoa madai hayo mafupi kupitia akaunti zake kwenye programu tumishi ya kutuma ujumbe ya Telegram, ikisema jeshi la Kongo limesema limewakamata wafungwa 250 kufuatia tukio hilo. Mamlaka imesema polisi wawili waliuawa katika gereza hilo na baadaye watu wa eneo hilo kuwachoma moto wakiwa hai wafungwa watatu wanaoaminika kuwa ni wapiganaji wa kundi la ADF. Hali ya utulivu imeanza kurejea katika sehemu za mji mkuu wa Freetown na miji mingine nchini Sierra Leone baada ya siku mbili za maandamano ya ghasia dhidi ya rushwa, mauaji ya kiholela, matumizi mabaya ya madaraka na kupanda kwa gharama za maisha. Hali hiyo imesababisha serikali kutangaza marufuku ya kutotoka majumbani. Watu 27 wakiwemo askari polisi 6 waliuawa na watu wengine 130 kukamatwa kutokana na ghasia hizo. Naam, wakati wananchi wa Kenya wakisubiri kwa hamu kutangazwa kwa matokeo rasmi ya uchaguzi mkuu katika pwani ya Kenya, wasiwasi umetanda Miongoni mwa wakazi wa eneo hilo, huku baadhi wakiwa hawajui hatma ya viongozi wao, huku wengine wakishindwa kuendelea na shughuli zao za kila siku. Mwandishi wetu Abu Bakar Famau ametembelea kusini mwa pwani ya Kenya, Mombasa, na ametuandalia taarifa hii.
Hili ni eneo la Likoni lililopo kusini mwa pwani ya Kenya na ni kiunganishi kikubwa sana cha wakazi wa eneo hili na waliopo kisiwa cha Mombasa kule. Eneo hili linakuwa na shughuli nyingi sana siku za kawaida, lakini siku mbili tatu tu baada ya uchaguzi hali inaonekana imebadilika hapa. Shughuli haziendelei kama kawaida, maduka mengine yamefungwa, lakini vile vile kuna vikundi vya watu ambao mara zote wamekaa wakiwa wanajadiliana. Hatujui wanajadiliana nini, pengine tupate kuwauliza wao wenyewe hasa kitu gani kinawakusanisha na kuwaunganisha kama hivi. Hii inayozungumzwa hapa ni siasa tu. Watu wamejawa na shauku kubwa ya kutaka kujua ni nani kiongozi wao ambaye atatangazwa rasmi na tume ya uchaguzi. Lakini vile vile sio kutangazwa peke yake, lakini ni muda gani matangazo hayo ya matokeo yatatangazwa.
Kazi zingine zimefungwa, hakuna kazi. Wengine walikuwa wanatarajia okay, kama yangu ni boda boda, unaona kwamba allowance iko chini kwa ajili ya kwamba watu watoki, wamekuwa na intention.
Kazi tunasimama tunaogopa, lakini saa hii kila wakati tukipiga kura Kenya ni lazima tuogope. Sisi tunataka tukipiga kura, kesho yake tunarudi kazi, tunaendelea.
Hata hivyo, katika kaunti ya Kwale, pwani ya Kenya, ingawa tume huru ya uchaguzi haijatangaza matangazo rasmi, lakini baadhi wanaonekana tayari wanasherekea ushindi wa viongozi wao.
Sisi tunasherekea kwa sababu mama ushindi ashaupata.
Haijatangazwa rasmi na tume huru ya uchaguzi. Kwa nini mnasherekea kabla matokeo hayajatangazwa?
Sasa sisi tutasubiri vipi? Na sisi tushajua mama ni mshindi. Hatuwezi subiri, sisi tushajua mama ni mshindi.
Mara nyingi kumekuwa na taharuki ambazo zinajitokeza hapa na pale kuhusiana na matokeo ya uchaguzi mkuu. Hata hivyo, kukabiliana na hilo, tume huru ya uchaguzi imekuwa na kitengo maalum cha mtandaoni ambacho kinatoa taarifa za mara kwa mara. Hata hivyo, hizi sio taarifa za mwisho, kwa sababu taarifa zinazotoka vituoni kwanza zinapelekwa Tume Huru ya Uchaguzi makao makuu, lakini baadaye kuna karatasi au fomu ambazo lazima ziwasilishwe kule na kufanyiwa uthibitisho kabla ya matangazo ya mwisho kutangazwa. Abubakar Famau, BBC.
Na wakati tukiwa tunaendelea na kusubiri matokeo rasmi ya kura za urais hapa Kenya, matokeo ya viti vya ngazi nyingine tofauti karibu yote yamekwisha tangazwa na maeneo mengine wanasiasa wanawake wamefanikiwa kuwang'oa vigogo hata katika nafasi ya ugavana. Niko hapa na mwanasheria na mjumbe wa zamani wa kamati ya katiba na mtaalamu wa katiba Bobby Mkangi. Karibu sana Bobby. Tuanze na hili swala la tumeona wanawake wengi wameng'oa vigogo Machakos tumeona hapo, Nakuru wamechukua karibu kila mahali. Hili lilitarajiwa?
Pengine tukiangalia msururu na jinsi siasa za Kenya zimekuwa zikiendelea, hasa tangu kupata katiba mpya mwaka 2010, idadi ya wanawake imekuwa ikizidi kuongezeka. Mwaka wa 2000 na uchaguzi wa 2013 kulikuwa kuna mwanamke yote gavana alichaguliwa. 2017 watatu walichaguliwa. Kufikia kwa leo ni tunasikia ni 6 wamechaguliwa. Kwa hivyo nadhani kwa sababu ya 2017 ilitarajiwa idadi itaongezeka, na idadi pia wagombea wakati huu ukiangalia wagombea wote nafasi zote wamekuwa kama tuseme 14,000, 2,000 ikiwa ni wanawake. Kwa hivyo idadi ilikuwa imeongezeka, ila tu kuna changamoto haswa ukiangalia kama bungeni kwamba ile sheria ama ile mikakati ya kuwezesha haijawekwa vizuri.
Asilimia 30
Kwa hivyo kungali na hiyo changamoto, ndiposa pia ilikuwa inaonekana pengine itakuwa vigumu kufikia ile akida ya isizidi thuluthi mbili za jinsia moja, lakini hatua ya kwamba wanawake wanashamiri inaendelea vizuri.
kabisa. Kitu gani hasa kimebadilika, wagombea wanawake au wapiga kura?
Nadhani ni wote kwamba wanawake wamekuwa wakijitokeza Wamekuwa wakipaza sauti zao, wamekuwa wakifanya bidii na kuingia katika hizi nafasi na hasa nyanja ya kisiasa, na pia wamekuwa wakishamiri katika nyanja nyingine za maisha, kama ni kijamii, kama ni kielimu, kama ni biashara. Kwa hivyo Wakenya ambao ndio wapiga kura wanaona kwamba ndio mwanamke pia anaweza. Na tukiangalia sehemu kwa mfano kule Meru,
Ndio nataka niulize, maanake mwanamke amemtoa kigogo wa miaka nenda miaka rudi.
naam, vigogo wawili, gavana aliyekuwepo Kiraitu na seneta wa kitambo Bwana Linturi.
Kiraitu.
Kwa hivyo wametoa vigogo wawili, na hili ni sehemu ambayo pia ilikuwa inaonekana pengine wanawake kuweza kupata nafasi katika nyanja ya kisiasa ni jambo ambalo ni changamoto, lakini amejitolea na kama nakumbuka vizuri amejitolea kama mgombea wa kujitegemea, independent candidate, na akatoa vigogo ambao walikuwa wamesimama na vyama viwili ambavyo vinaongoza kwa siasa za mwaka huu.
Kabisa. Tutazungumzia swala la muda si mrefu, swala la wagombea binafsi, lakini tumeona kampeni nyingi za wanawake wakitumia neno Suluhu. Unaweza kusema wamehamasishwa na rais kutoka nchi jirani Samia Suluhu?
Nadhani hilo pia limechangia, na pia kama ulivyouliza hapo awali, taswira ambayo inajengeka katika akili na macho ya wananchi kwamba wanaona kule nchi ya kigeni kwamba kuna Rais Mama Suluhu ambaye anajitahidi na amejimudu na anaweza kutekeleza majukumu yake vilivyo, hata pengine vizuri kuzidi wanaume. Kwa hivyo wakiangalia lile wanaona kwamba kweli mwanamke anaweza kuongoza pia. Na pia wanaangalia historia ya hapa Afrika. Kulikuwa na rais kule Liberia, Mama Ellen Johnson Sirleaf na wengineo kama Zimbabwe, Malawi.
Ellen Johnson Sirleaf, yeah. Malawi.
Kwa hivyo haya yanasaidia.
Tukitizama hawa wagombea huru ambao au binafsi unaweza kusema hata waangalizi wa kimataifa waliliona swala hilo. Hii maana yake inamaanisha nini? Kwamba mchakato kwenye vyama vyao ulikuwa mgumu au ndio demokrasia inakuwa?
Nadhani ni viwili, vyote viwili. Demokrasia inakuwa, manake nafasi ya kwamba kuna wagombea ambao ni wa kibinafsi ni nafasi ambayo ilitengenezwa ama imeorodheshwa katika katiba. Haikuwepo hapo awali. Kwa hivyo ni demokrasia, Wanakenya kuona kwamba demokrasia sio eti lazima iwe katika chama, unaweza kuwa mgombea binafsi. La pili ni pia kwamba hivi vyama haswa hapa Kenya vinasemekana kwamba vina wenyewe na wengi wao ni wanaume wanaomiliki hivi vyama, na pia zile itikadi na taratibu ambazo zimo katika vyama, na hata wakati mwingine kuna kiwango cha hela ambacho lazima mtu awe nacho ili aweze kuweza kupatiwa kugombea ama cheti cha kugombea, na hivi vinakuwa ni changamoto kubwa kwa wanawake.
Kugombea.
Kwa hivyo kuwa na nafasi ya kikatiba kwamba unaweza kuwa mgombea wa kibinafsi ama wa kujitegemea inatoa fursa kwa wanawake na pia vijana na watu ambao ni walemavu kuweza kushiriki katika nafasi za kisiasa.
Bobby Mkangi, nashukuru sana kwa tathmini yako hiyo. Muda umetupa mkono, lakini bado tupo tunasubiri matokeo na bila shaka tutazungumza hivi karibuni. Asante sana Bobby Mkangi huyo na tathmini yake hiyo. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Matangazo haya yanakujia moja kwa moja kutoka hapa Nairobi, Kenya. Mimi ni Salim Kikeke, nitarejea baada ya takriban dakika mbili. Na moja ya nyimbo ambazo zimewagusa wapiga kura na hata wananchi wa Kenya katika uchaguzi huu ni ujumbe wa amani kutoka kwa wanakwaya wa nchi jirani ya Tanzania. Kwaya ya Mtakatifu Kizito parokia ya Makuburi kutoka Dar es Salaam imetunga wimbo mahususi wa kuhamasisha amani hasa baada ya matukio ya mwaka 2007 ya baada ya uchaguzi yaliyosababisha watu takriban 1000 kupoteza maisha. Kundi hilo limepata mwaliko maalum kutoka tume ya uchaguzi hapa na kutumbuiza ndani ya ukumbi wa Bomas. Nimezungumza na katibu wa kwaya hiyo kutaka kujua kuhusu wazo na utunzi wa wimbo uitwao Tunakuja Nairobi.
Shida iliyotokea ile tukadhani haipaswi kutokea tena, na kwa hivyo tunahitaji kuja na ujumbe kupitia vipawa ambavyo Mwenyezi Mungu ametujalia sisi kuimba, ili kusudi tuweke ujumbe wa amani, kuwasisitiza Wakenya kuzingatia amani, lakini pia kumwomba Mwenyezi Mungu aweze kuweka amani wakati wa mchakato wote huu wa uchaguzi. Wimbo huu ni utunzi wa mtunzi wetu maarufu Bernard Mukasa, ambaye ndio amekuja na wimbo huu mzuri kabisa, na bahati nzuri umepokelewa na Wakenya, lakini hata Watanzania wenyewe, kiasi kwamba wanatuambia sasa tutunge nyimbo za matukio ya kitaifa pia, ili kusudi tuweze kushiriki katika ujenzi wa taifa.
Na wimbo umepokelewa vizuri, unaweza kusema zaidi hapa Kenya kuliko pengine hata Tanzania. Lakini mlipopata mwaliko wa Tume Huru ya Uchaguzi, mlijisikiaje? Unaweza kutuelezea ilikuwaje mlivyopigiwa simu na kuambiwa tunawaalika?
Asante sana. Kwa kweli ni heshima kubwa kwa kwaya yetu. Kwaya yetu ina miaka 34 sasa. Kwaya Mtakatifu Kizito, Parokia Makuburi, Dar es Salaam, miaka 34. Tumekuwa tunaitwa hapa na pale, lakini hili ni tukio kubwa zaidi kwetu. Ujumbe wa mwaliko huu ulipitia kwa balozi ambaye anamaliza muda wake kule, balozi wa Kenya Tanzania, Mheshimiwa Dani Kazungu, ambaye alitujulisha juu ya mwaliko huu na sisi baadaye akatuunganisha na viongozi wa IEBC ambao tumekuwa tuna mawasiliano nao. Kwa kweli ni faraja kwetu na tunaona kwamba kwa kweli kazi yetu inatambulika. Tuna furaha kuwa hapa na tunaahidi kuendelea kufanya vile ambavyo mashabiki wetu wanapenda kutusikia tukifanya.